Habari za saa hizi, habari za wakati huu, mpenzi mtazamaji wetu wa chaneli yetu ya 46 TV. Ni wakati mwingine tena wa kuhabarika na kuangazia matukio mbalimbali yanayoendelea kuzunguka kila kona ya ulimwengu. Sasa tukaangazie katika vita hii ambayo imepamba moto, katika vita hii ambayo kila mmoja amekuwa akiweka macho yake huko na kuweka masikio yake hapo kusikiliza na kujua nini kitakachoendelea ama nini hatima ya vita hii. Lakini tukaangazie katika vita hivi vya Ukraine. Kwa nini Rais Volodymyr Zelensky anatembelea wanajeshi walio vitani? Tujue sababu ya yeye kuwatembelea wanajeshi ambao wako vitani na kitu ambacho ni hatari kwa maisha yake kama rais. Tukaangalie hapa kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili baada ya wiki mbili, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitembelea ngome za jeshi kwenye mstari wa mbele, kwanza katika mkoa wa Kharkiv na sasa katika sehemu hatari zaidi ya mkoa wa Donbas na Zaporizhia. Mtaalamu wa Ukraine na nje ya nchi wanahakika kwamba licha ya hatari hii ni hatua kubwa kwa watazamaji wa ndani na wa jumuiya ya kimataifa. Mwishoni mwa Mei ilijulikana kuwa rais wa Ukraine alikuwa ametembelea eneo la Kharkiv, alikagua maeneo yaliyoathiriwa zaidi na makombora ya Urusi pamoja na Slastivka ya kaskazini, na kulingana na huduma yake ya waandishi wa habari akaenda mstari wa mbele zaidi ambapo alikutana na wapiganaji wa brigedi ya 92 na vitengo vya ulinzi dhidi ya ugaidi. Katika picha tunamwona Zelensky akiwa amevalia fulana ya kuzuia risasi, anatoa tuzo kwa askari, anawashika mikono na kuwasiliana nao. Muda mfupi baadaye, mnamo Juni 5, ofisi ya rais ilitangaza kwamba mkuu wa nchi alikuwa tayari ametembelea nyadhifa kuu za jeshi katika mkoa wa Zaporizhia na baadaye katika maeneo hatari ya zaidi ya Donbas. Hasa walizungumza juu ya Bakhmut katika mkoa wa Donetsk na Lysychansk katika mkoa wa Luhansk. Ni makazi haya ambayo sasa ni lengo la Warusi ambao hawaachi kurusha makombora na majaribio ya kushambulia. Kulingana na huduma ya vyombo vya habari, Zelensky alisikika habari juu ya operation sehemu hizi za mbele pamoja na ripoti juu ya usafiri wa walinzi wa Kiukraine. Katika baadhi ya picha, rais hata hana fulana ya kuzuia risasi. Tukaone kwamba rais huyu sio kama Putin. Kusafiri kwenda eneo la vita ni hatari zaidi, haswa kwa vile ofisi ya rais imesema tangu siku ya mwanzo za vita kwamba Warusi walipanga kumuua Vladimir Zelensky. Lakini wataalamu wanaona faida nyingi katika safari kama hizo za mstari wa mbele. Kwa njia hii, Zelensky anaweza kujifunza kibinafsi juu ya ari ya jeshi wake vitani na jinsi wanavyopambana kulinda nchi yao. Ziara hizi zinatuwezesha kuwasiliana na askari wadogo zaidi walio mbele, kuwatia moyo, kuonyesha kwamba hujitolea kwao kuna maana. Hii ndiyo jambo ambalo muhimu zaidi ambalo kiongozi anaweza kulifanya. Mtaalamu katika kituo cha mafunzo ya kimkakati na kimataifa huko Washington, Mick Ryan aliandika kwenye Twitter. Kwenda mbele, Zelensky anaonyesha jinsi anavyoliamini jeshi lake. Anaongeza ambalo kwa ujumla linakuza uaminifu kati ya jeshi na uongozi wa juu wa nchi. Aidha, rais wa Ukraine anasisitiza jinsi alivyo tofauti na rais wa Urusi Vladimir Putin. Nina hakika kwamba Putin hatakubali mwaliko wa kutembelea wanajeshi wa Urusi nchini Ukraine katika siku za usoni, wenye lishe duni na nchi ya uongozi mbaya, ingawa wana silaha za kutosha, mtaalamu huyo alisema. Mtaalamu wa kijeshi wa Ukraine Oleh Zdanow anabainisha kuwa safari za Zelensky kwenda mbele ni mahusiano ya umma zaidi kuliko usimamizi wa askari au kufanya maamuzi, lakini anachukulia hatua za Zelensky kuwa sahihi kabisa. Ukweli ni kwamba alitembelea eneo la mapigano, alitembelea mstari wa mbele, inaathiri sana hali ya maadili na kisaikolojia ya jeshi, alisema, lakini pia hali ya kimaadili na kisaikolojia ya nchi nzima. Wakati huo huo, safari kama hizo hazifanyi kazi ndani ya nchi tu bali pia kwa watazamaji wa nje, Mick Ryan anasema hayo. Anaziita sehemu ya ushawishi wa kimataifa.
Hii ni busara kwa kuonyesha kwamba yeye si rais wa kujificha chini ya ardhi. Zelensky anatuonyesha sote kwamba yeye ni kiongozi wa taifa ambaye anastahili kuungwa mkono kwa muda mrefu, mtaalamu huyo alielezea hayo. Hiyo ni habari ambayo imetufikia hivi sasa kutoka katika vita hii inayoendelea hivi sasa kati ya Urusi na Ukraine. Basi kuendeleza kupata habari za Urusi na Ukraine, kupata matukio mbalimbali yanayoendelea kuzunguka kila kona ya ulimwengu, usiache kusubscribe, kushare na kulike ili wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 46 TV.